Nafasi hiyo kumshambulia Rais Kenyatta kwa madai ya kuvuruga mpango wa Big Four, huku akipuuza kile alichotaja kuwa njama ya wizi wa kura.
Wamekuja kwa Jubilee kupitia mlango ya nyuma na handshake. Jubilee saa hii imesambaratika. Ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four ikapotea, ile serikali ya Jubilee ikagawanyika. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kenya.
Wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza hawakumsaza kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga, huku akiwasihi jamii ya Mulembe kuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Kuna jamaa wengine wamekuwa wakidanganya, wakichukua pesa za serikali, wakichukua pesa za Uhuru, wakichukua pesa kule Nairobi kupitia kwa ofisi ya Office of the President, wakidanganya kwamba wanakuja hapa kutengeneza mambo ya Azimio. Mimi nataka niwaulize, mniambie tu mchana, wakati mnaona mkutano huu wa Kenya Kwanza, wale mliona kwa runinga, ingawa walificha, hebu niambie kwa ukweli bila kuficha, mkutano wa leo na ule ulikuwa wa kuzimia, hebu sema sasa.
Atamuleta kwa mlima. Amengoja sasa miaka 4. Uhuru akiuliza watu ya National Intelligence Service, anaambiwa usijaribu, hapo mahali ni mbaya. Amezungusha kitendawili miaka 4, miaka 4, imebaki siku 50. Kama Uhuru Kenyatta ameshindwa kuleta yeye kwa mlima, hiyo maneno yanawezekana?
Shukuru vile mumekubali kwamba the wisdom and the principal decision taken by Mudavadi and Weta with all our leaders here assembled represents the will of the people here.
Shadrack Kareria, LookUp TV.